Unaenda kwenye Mwanzo, hapa kulitokea nini kwenye familia? Unakuta mkisoma shangazi aliishia la pili. Mwanzo 4 mstari wa 12. Kasome alichokifanya Kaini kwa Abeli. Aliambiwaje? Alimwambia hutapata kikao. Ukitaka kujua familia fulani wana roho ya uuaji, angalia ndugu zao wametawanyika. Kwa sababu alimwambia, kwa sababu uliua mtatawanyika. Unakuta mnatawanyikaje? Unakuta kwenye mawazo mmetawanyika, hamwezi kukaa pamoja. Lakini aliambiwa hata Kaini kwamba hautapata kikao. Maana yake nini? Hautapata sehemu moja ya kudumu, utakuwa ni mtu wa kurukaruka. Ukiona una watoto au una familia, hakija mara Zambia anarudi, mara Morogoro anarudi, mara Tabora anarudi, mara Dar es Salaam anarudi, anarudi nyumbani kwao, anakaa siku tatu, anasikia wewe unamwambia ruka uende mahali, nenda kwenye familia. Ujue inawezekana kuna roho ya uuaji. Sikudanganya. Bwana sasa. Kwa hiyo unakuwa na roho ya kutotulia, uko hapa, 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 uko hapa. Kwa sababu aliwaambia hawatatulia. Na nimefanya utafiti kwa watu tunaowaombea ambao wana roho ya kutotulia. Nenda kwenye ile familia, roho ya kuuana, kutumiana uchawi, mnamuua, mnamwaga damu. Nazungumzia roho ya kumwaga damu. Unakuta hamwezi kutulia. Toto anakuja siku mbili anataka kukimbia, anakuja siku tatu anataka kukimbia. Waliharibu mwisho wao. Kwa nini Lawi walipewa kumtumikia Mungu? Ni kwa sababu ya jambo moja. Haleluya. Na maana Musa alikuwa anawaita akasema wanaotaka kumtumikia Mungu waje. Halafu Lawi wakatoka wakiwa wa kwanza. Kwa hiyo walipotoka wakiwa wa kwanza, ile laana ya kutoendelea kama ikaondoka kwa upande wa Lawi. Maana ndio waliitwa wafanye kazi ya Mungu, watumike. Na ndio maana ukiona kuna maroho yanakufuatilia, yanaleta shida nyumbani, uwe na moyo wa kutumika. Ukikuta vita havijapangwa, panga. Uwe ni mtu wa kujitolea kufanya kazi ya Mungu, unatoa sadaka, ili roho iliyoko nyumbani inaondoka yenyewe. Walawi walipoitwa kwamba anayetaka kumfuata Mungu ajitokeze, Walawi walitoka wakiwa wa kwanza. Kwa nini? Waligundua tatizo lao. Ukishagundua tatizo lako, Mungu akuokoi ili uende kuvuta bangi. Mungu akuokoi ili uende vinyunguni peke yake. Mungu akuokoi utumie muda mwingi kazini. Anakuokoa ili umtumikie. Umtumikie, na kumtumikia sio mpaka ubiri. Hata haya mlioleta mavuno na sadaka mnazotoa, mnamtumikia Mungu, na ile laana ya kizazi itaondolewa katika jina la Yesu. Kasoma ile Mwanzo 3, wakina Adamu na Eva mwisho wao waliuliwa. Bwana asifiwe sana. Waliuliwa. Kwa nini? Walichukua kitu Mungu ambacho hajawapa. Mwambie jirani yako, ukichukua kitu ambacho Mungu hajakupa, atachukua alichokupa. Kitu gani Mungu hajakupa? Kina macho ya kutamanisha na unakipenda, hicho hajakupa. Ndio maana Mungu anataka tufanye tusiyoyapenda. Yaani unataka uzinzi lakini wanakataa. Naona mnatoa macho. Mko hapa, mlioko hapa tunyoshe mikono. Amenyosha mmoja. Kwa sababu alimwambia nimekupa matunda yote ila mmoja usile. Na una macho ya kutamanisha usile. Yale ambayo tunatamani, alisema mtumishi wa Mungu, yale ambayo ninatamani kufanya siyafanyi. Lakini tunatamani kula, lakini akasema usile. Kwa sababu ukichukua nilichokukataza, atachukua alichokupa. Mungu akikupa 100,000, ukichukua 10,000 unabaki na 10,000, yeye anachukua 90,000. Ndio maana matatizo hayaondoki zile hela mlizopata. Kwa nini? Kwa sababu mlipochukua ulifikiri 10,000 umenufaika nayo, ila 90 atazila kwa njia nyingi. Moja, anaweza akaumwa mtoto. Namba mbili, yanaweza akatokea matatizo kwenye familia. Ile 90 ataichukua, halafu utabaki mhitaji. Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Tunatoa fungu la kumi ili kulinda tulivyobaki navyo. Ukichukua lile alilokupa, Mungu anachukua ulichobaki nacho. Muulize mwenzako, unatoa fungu la kumi? Kwa hiyo kwenye kanisa tunavyokuja hivi, ukichukua Mungu alichokataza unatufanya sisi wote tufungwe. Na ndio maana wote leo hii ninawaombea kwa jina la Yesu, hakuna hata mmoja atakayeendelea kuiba fungu la kumi. Kwa sababu Malaki 3 kuanzia mstari wa 7 anasema hivi, tumelaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu tumeiba zaka.
Na anasema madirisha ya mbinguni yatafungwa. Kati ya vitu vinavyofungua madirisha ya mbinguni ni sadaka, fungu la kumi. Kwa hiyo wale kilichowaondoa kwenye bustani, kwenye kwambia, alipokula lile tunda, Mungu alimwacha abaki na tunda lile, ile bustani alichukua na akaweka malaika anaupanga, analinda ule mti wa uzima, analinda ile bustani. Alimfukuza. Kwa nini? Alikula alichokatazwa, kwa sababu alikuwa amempa bustani kubwa na akalinde kila kitu, lakini hakumwambia kitu kimoja usiku. Ndio maana walikosea amri moja, kusoma kitabu cha Mwanzo. Lakini ukienda kwenye awamu ya pili, Mungu akatupa zile amri 10 kutoka 20. Lakini alipoona zinawashinda, Mungu akazigawanya zile mbili, zikabaki mbili, zile zote zikabaki mbili. Mpende jirani yako kama nafsi yako, alafu mpende Mungu kwa moyo wako wote. Zikabaki mbili. Kwenye Agano Jipya tunazo mbili, na hizo mbili alizitoa kwenye Kutoka 20, kwa sababu amri ya kwanza mpaka ya tatu inamhusu Mungu, amri ya 4 mpaka ya 10 inahusu jirani yako. Kwa ziligawanywa. Kwa hiyo walivunja amri ile ya kwanza, I mean amri ile ya kwanza ya kukosa utii kwa Mungu. Watu wengi leo hii madirisha ya biashara yangefunguliwa. Watu wengi leo hii kazi yako ingefunguliwa, lakini tulichukua vitu Mungu alivyotupa, alivyotukataza, halafu akachukua. Nenda kitabu cha Waamuzi. Samson alichopewa ni upako, akamchukua Delila. Alipomchukua Delila, Mungu akamwambia, baki na Delila, nirudishie upako wako. Kuna watu wana upako ili umepotelea kwa wanawake. Nakwambia ukweli. Mwanaume anasifika na akili kwa kutolala na wanawake. Kasome Mithali 6. Ukali 6, hana akili mtu anayefanya hivyo. Wewe angalia Samson, unajua ulicholetewa duniani? Ukuletewa duniani kufanya mambo ambayo kuambiwa. Kwa sababu alicholetewa Samson duniani, Waamuzi 16, kwenda na nyuma na mbele pale ukisoma vizuri, anakwambia alimleta aokoe ndugu zake wanaoteswa. Miaka 40 wanateswa na Wafilisti. Kwa akamwambia nimekuleta duniani ukaokoe ndugu zako. Yeye akaenda kuokoa mwanamke mmoja Delila, akamchomoa macho. Kuna watu leo hii hawana macho, wanafanya kazi ya Mungu lakini bado wana majeraha, macho hawana. Leo yatakwenda kurudishwa katika jina la Yesu. Weka makofi kwa Bwana aliye hai. Samson maisha yake yasingeharibiwa ni kwa sababu alichukua vitu ambavyo hajapewa. Wanafikiri hatuna maisha mazuri. Tuna maisha mazuri, ila tunachukua vitu ambavyo Mungu hajatupa, alitukataza. Nakwambia kweli. Hapa duniani kuna vitu viwili kwenye Biblia vilitumika kuua maisha ya watu. Cha kwanza ni hela, cha pili ni mwanamke. Kuna watu wametuma kuharibu future yetu. Samsoni alichopewa ni upako, sio mwanamke. Hapo naona umekaa kimya, kana wagusa au? Kuna vitu kwenye maisha ukiona umevifanya. Ndio maana juzi alikuja dereva akasema niombee baraka. Mungu akanionyesha, kaambia Makambako na mwanamke, Tunduru na mwanamke, na Zambia na mwanamke. Nasema ni kweli, na nikianza safari lazima nilale kwao. Nikasema zile ajali zile unazoziona kila ukishika steering, acha kwenda kwao. Ngoja nikupe mtihani. Nenda ukawadelete wale wote, alafu jione kama ajali. Huu ni mwezi wa 6 hajapata ajali. Kwa nini? Alipokuwa akifanya ile dhambi, ule mkosi ulikuwa unaenda naye. Kwa hiyo popote alikotega ajali inampata, kwa sababu ajali ina mahusiano na mkosi wako. Sio ajali zote, nyingine uzembe, lakini sio mara kwa mara. Kwa hiyo wewe unapoomba huwa unajua